Hapana. Kesi inapofutwa, kuna namna mbili za kumaliza kesi. Kuna namna ya kumaliza kesi through discharge ya mtuhumiwa au watuhumiwa au acquittal ya watuhumiwa au mtuhumiwa. Discharge ni nini? Discharge kwa kifupi ni kwamba umeachiliwa huru, huna kesi. Ukiachiliwa huru, huna kesi, manake ni kwamba tunaweza tukakukamata ukitoka nje hapo na tukakushtaki kwa kesi hii. Ndio maana ile sheria walioipitisha juzi inayozuia huo utaratibu, kwa sababu umekuwa abused sana, umekuwa abused sana. Sasa hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ya kumaliza kesi ya acquittal, maana yake ni kwamba huna hatia. Kuna difference kati ya huna kesi na huna hatia. Huna kesi, nimesema unaweza ukashtakiwa wakipata ushahidi. Huna hatia manake ni kwamba hakuna ushahidi kwa kesi hii, kwa makosa haya hakuna ushahidi wa wewe kutenda kosa, na kwa hiyo huwezi ukakamatwa na kushtakiwa kwa kosa hilo hilo. Unanifahamu? Na huna hatia inatokea tu baada ya ushahidi kutolewa.
Na
Kwa hiyo it is a determination, ni uamuzi unaofanywa na mahakama baada ya kuangalia ushahidi. Ile ya huna kesi, mahakama inaweza isiangalie ushahidi. Wamekaa wamekuchelewesha miaka 2, hawaleti shahidi, mahakama inasema tunamwachia huru, alafu wanakukamata nje hapo, wanakurudisha kwa kesi hilo hilo hiyo hiyo, wanasema, mheshimiwa, hii ni kesi mpya, inaanza kuhesabu nani moja tena. Kwa kesi hii hakuna tena possibility ya washtakiwa kuwa discharged, kuambiwa hawana kesi, kuambiwa kwamba wako huru tu kwa sababu nani. Uamuzi unaotolewa hapa ni acquittal. Sawa sawa, umenipata?
Tumekupata, nimekupata vizuri, nimekupata vizuri Mheshimiwa Lissu kwa niaba ya wengine, na kuna swali moja lilikuwa limeongezeka hapa kwamba je, jaji anaweza aka drop some charges na zingine zikabaki?
Yeah. Yeah.
Kwa mfano lile kosa la Adamo kwa maana ya Adam Kasekwa na ile bastola yake, anaweza akaachwa peke yake wakamng'ang'ania kwamba yeye akawa na kesi na wengine wakaachiwa, ama nimetolea mfano tu kwamba nimetolea mfano wa Adamo, lakini kiujumla wake ni kwamba je, inawezekana?
Anaweza kwa sababu anaweza kwa sababu nani, mashtaka yako mengi, anaweza kusema kwa kosa hili hakuna kesi, kwa kosa hii kuna kesi, kwa hili hakuna. Anaweza ila mimi kwa ushahidi ambao umetolewa siridhiki kwamba kuna kesi ya kujibu katika mashtaka yote. Hiyo pistol ya nani ya Adamo inaacha maswali mengi sana ambayo hayajatolewa majibu na yalitakiwa yatolewe majibu.
Hiyo pistol ya nani
Unaniambiaje pistol ni ya kwangu? Haina fingerprint? Yani hawa mapolisi wa Kingai hawa nakwambia wewe sio mfanyaji wa upelelezi.
fingerprint, yani hawa mapolisi wa kina Kingai hawa nakwambia wewe sio wafanyaji wa upelelezi.
Unaletaje pistol unasema nimemkamata nayo huyu?
Alafu huwezi ukathibitisha kwamba ameigusa. Inawezekanaje? Inawezekanaje ameiweka mfukoni au kiunoni, whatever,
Inawezekanaje ameweka mfukoni au kiunoni, whatever, alafu kusiwe na fingerprints? Hili ni jeshi linafanya kazi kwa
Hili jeshi linafanya kazi kwa nani ya teknolojia ya karne ya kumi na ngapi?
Na ngapi?
Na wakati huo huo, Mheshimiwa Lissu, hata usajili tu haina.
Usajili inaweza isiwepo, isiwe nao kwa sababu wanasema nimepatikana kwa njia za haramu, lakini ilikutwa na nani? Hawa mapolisi wana pisto ngapi kwenye arsenal wanazozikamata kwa majambazi wengine huko? Kitu basic kabisa, handling ya evidence. Unasema nimemkamata nayo, ni alikuwa nayo huyu. Swali la kwanza, kuna fingerprints zake pale? Swali la pili, kwa maelezo ambayo niliyasikia wakiyasema nani, from a distance ambayo niko, sikumbuki kama hata kwenye maelezo yake wamemuuliza hii bastola uliitoa wapi? Umeitoa wapi? Nani aliyekupa?
Umeitoa wapi? Nani aliyekupa?
Umenunua wapi? Whatever.
Umenunua wapi? Whatever.
Haipo kwenye maelezo yake kwa kadri ninavyokumbuka.
Haipo kwenye maelezo yake kwa kadri navyokumbuka.
Yes, haipo kwenye maelezo.
Sasa
Sasa nasemaje ya kwake? Kwa sababu mmemtesa, mmemchoma na mabisibisi, akasema kweli nimekosa, ndio nani? Jeshi la polisi la Sirro na Kingai hili. Kuna kingine?
Labda niwaulize wenzangu, lakini tutakuwa tunaelekea kumaliza, tuna kama nusu saa tu. Chumba chetu replay iwe off, na sisi tunatamani sana huu mjadala kwa watu ambao hawakupata nafasi ya kusikiliza waweze kusikiliza baada tu ya kuwa tumefunga chumba chetu. Kwa hiyo pengine tunaweza tukapokea maoni kutoka kwa watu wachache sana, ili ikiwezekana tuweze kufunga chumba chetu. Mengine mengi Mheshimiwa Tundulissu ameshayazungumza hapa. Tulikuwa pia na wakili msomi Dickson Matata. Kwa hiyo ninaamini kabisa tuna uwezo wa kuwa wavumilivu tukasubiri mpaka hapo kesho kutwa tuweze kuona ni nini jaji atakwenda kufanya. Kesi itaendelea ama kesho kutwa tunakwenda kuandika historia mpya kabisa Tanzania ya.